Wakulu, kilingeni kwangu waliingiliwa, kulikuwa na kafujo kadogodogo kamepita, lakini wakulu, nakuomba unisamee wakulu, unisamee sana wakulu, sitaki tena kurudia adhabu niliyompa huyu. Alikuwa mteja wangu, malumbano yaliyokuwa hapa, hasira tu ilonifanya.
Nimesikia malalamiko yenu, nimewaiteni hapa ili niweze kusuluhisha matatizo yenu. Sijui mmenielewa nilichokiongea hicho. Sasa nataka nianze hiki kikao. Malalamiko yaliyonifikia, wewe bi mkubwa ulikuwepo kwa mganga kumloga huyu. Sijui unanielewa ninachokizungumza? Umeenda kwa mganga kumloga huyu.
Mume wangu, mi kule kwa mganga sikwenda kwenda kukuloga wewe wala kwenda kumloga mke mwenzangu. Mi pale kwa mganga nilienda tu kwa sababu rafiki yangu ndo alisema ya kwamba nimsindikize, na nilipofika pale ndo nikamkuta mke mwenzangu Lecho. Lakini jinsi unavyosema mume wangu ya kwamba mimi niende nikamloge mke mwenzangu Lecho, siwezi kitu kama hicho mume wangu. Kwanza jinsi tunavyopendana na tunavyoishi na tunavyoheshimu ndoa yetu, mimi na mke mwenzangu. Kwa nini leo hii niende nikamloge mke mwenzangu? Kanikosea nini? Mimi ndo nilisema ya kwamba mume wangu Kenneth, ongeza mke wa pili. Mimi ndo nilioruhusu umtafute mke mwenzangu tuwe hawa wawili. Lakini kwa mganga wapi na wapi? Mimi ni mlokole, kanisani kanisani na mimi. Leo hii mimi nitoke hapa eti mguu mosi mguu pili eti niende kwa mganga nikamloge mke mwenzangu? Mimi mume wangu, kwa kweli mume wangu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu mimi naipenda ndoa yangu, na we pia ninakuthamini na ninakupenda mume wangu, na ninapenda tuishi maisha ya kiimani, tuishi maisha ya kumpenda Mungu, tuishi maisha ya kuelewana, eh? Lakini utakavyonisema kwamba mimi nimeenda kumloga mke mwenzangu, eti sijui ameniona mimi nipo kwa mganga. Mimi pale kwa mganga rafiki yangu ndo nilimpeleka kwa sababu aliniambia twende unisindikize kwa mganga.
Wewe mwanamke ni muongo sana. Eti unasema wewe ndo umenikuta mimi. Umenikuta au mimi ndo nimekukuta pale? Mume wangu, hebu kuwa makini sana na huyu mwanamke, sio mtu mzuri. Alafu anasema hivi, alimsindikiza rafiki yake kwa mganga. Wewe si unasema mtu wa dini wewe? Si unasema unasali wewe? Alafu kwa mganga eti ulimsindikiza shoga yako. Uongo. Sema ulikuwa na shida zako mwenyewe. Umeenda kuniloga mimi na ninajua tu umeenda kuniloga kweli mimi na mume wangu, kwa sababu tu unaona wivu mume wangu kisa anazidisha siku kwangu. Hilo nalo la kwenda kwa mganga, si unaambie maarifa ninayoyafanya mpaka mume wangu anahamia kwangu? Eh? Uliza uambiwe bibi wewe, sio unaenda kuloga. Kuloga sio issue. Madawa yanaisha bibi wewe, ipo siku utaumbuka. Achana na ushirikina, acha kwenda kwa waganga. Unaenda kwa mganga kwenda kuniloga mimi Lecho, unaniweza wewe? Unaniweza na kuuliza, unajua mimi natumia njia gani mpaka mume wangu ahamia kwangu? Tena iwe mwanzo na mwisho. Mume wangu, mimi huyu mwanamke sio mtu mzuri kabisa. Ulivonioa tu kuja kunitambulisha kwa huyu mwanamke, niligundua huyu ni mchawi.
Ndege kapita, ndege mwekundu, ndege mjanja, ndege kapita, ndege mwekundu. Ndege mjanja, ndege kapita, ndege mwekundu, ndege mjanja, ndege kapita, ndege mwekundu, ndege mjanja, ndege kapita, ndege mwekundu. Ndege mjanja, ndege kapita, ndege mwekundu, ndege mjanja, ndege kapita, ndege mwekundu. Ndege mjanja, ndege kapita, ndege mwekundu, ndege mjanja, ndege kapita, ndege mwekundu, ndege mjanja, ndege kapita, ndege mwekundu. Ah! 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 Wakulu, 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 mnisamee wakulu. Kilingeni kwangu waliingiliwa, kulikuwa na kafujo kadogodogo kamepita, lakini wakulu, nakuomba unisamee wakulu, unisamee sana wakulu, sitaki Tena kurudia adhabu niliyompa huyu. Alikuwa mteja wangu, malumbano yaliyokuwa hapa, hasira tu ilonifanya nikamhukumu. Wakulu, naomba mnisamee wakulu, ila nakuombeni wakulu.
Na ndiyo maana siku zote ninaishi na wewe huku nakwambia kabisa kuwa makini na yule mwanamke. Hata chakula chake kwake ukienda usile huyu. Anaweza akakuua. Wewe sio mtu mzuri wewe. Tena mume wangu mimi naomba kama inawezekana muache. Na kama humuachi huyu mwanamke, mimi sidhani kama hapa nitaweza kuendelea kuishi. Yaani bora tu niondoke. Mimi ya maisha siyawezi. Kama mambo yenyewe ndo tushaanza kuendeana kwa waganga, siwezi. Afanye tu aondoke hapa.
Unajilizaliza nini hapo sasa? Unavyojilizaliza hapo. Kwani aliyeongea kwani huyu aliyeongea ni ya uongo hayo? Si ya ukweli? Sasa katika talaka na adhabu chagua mojawapo. Unataka ipi?
Bora umpe tu talaka. Yaani mpe talaka. Yaani ikiwezekana hata ili jua la leo lisizame aondoke, afanye aende tu. Aondoke aniache mie na mji wangu, aniache na mume wangu. Bora hata nikawa mie mke mkubwa kanitafutia mke mwingine, ila sio huyu hapa. Huyu sio mtu mzuri kabisa, nishagundua huyu. Unaona mwanamke anakushindia kwa waganga kila siku, uogopi? Mwanga mkubwa, nasali nasali, wakusali utakuwa wewe. Wewe unasali nini wewe? Unasali nini? Eti nilimsindikiza rafiki yangu. Mtu anayesali anamsindikiza rafiki yake kwa mganga. Unasali wewe? Unasali na kuuliza, muogope Mungu wako wewe, acha kutaja neno unasali wakati unashinda kwa waganga. Mwanga mkubwa wewe usiojitambua. Tena mchana kweupe jua linawaka eti mtu unaenda kuloga. Uogopi?
Ni kweli mume wangu, mimi unipe talaka leo. Ulinioa kwa ndoa na nilikupenda na we ulinipenda, nikakuthamini nami ukanithamini kama mimi mkeo wa ndoa. Leo hii kweli mume wangu, kweli ahadi za Mungu, kweli mume wangu leo uzivunje, mimi usinipende na unipe talaka. Kwa kweli mume wangu, hiyo itakuwa ngumu. Mimi ninakuomba bora tu unipe adhabu yoyote ambayo inaonistahili mimi kuliko mume wangu mimi kunipa talaka. Naomba mume wangu Kenneth.
Simama, simama, simama. Ngoja hapa, ngwani hapa.
Amanheceu e eu sozinho aqui no bar, saudade da morena. Coração doeu, mandei mensagem, eu te amo, respondeu que pena. Que pena mesmo que você não está aqui do meu lado. Pena mesmo que você não sabe na garupa do meu cavalo. Eu lembro quando a gente se conheceu, tinha casa, fazenda, nem dinheiro. De
Mama.
Vipi sasa?
Fresh mambo.
Ah, fresh. Mbona kimya hivi?
Mambo mengi kidogo.
Ah, piga sana ni simu yako. Sikupati muda wote.
Nilizima, si unajua sasa hivi naye anafuatilia, huyu bwege anafuatilia sana simu yangu.
Tunafanyaje sasa?
Nakusikiliza wewe.
Twende hata gesi hapo.
Guest tena?
Ah, mume wangu, kumbe umesikia. Unakumbuka ile juzi nilikwambia naenda kufanya biashara ya matikiti?
Ndio, ndio, ndio.
Huyu ndo mteja mwenyewe.
Ah, ile biashara uliniambia juzi. Ndio huyu. Eh bwana, karibu.
Ndio huyo.
Ah, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa, hapa tukawa tunazungumzia gesti kuwa twende tutafute sehemu iliyotulia, twende tukakae tuzungumze kuhusu hiyo biashara. Sijui atachukua kila tikiti moja sijui kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo si unajua tena hela hazitaki makelele.
Ndio.
Ndio tukasema tukafanyie gesti pale, ndo kumetulia.
Guest.
Aha. Sawa. Mimi nendeni ile sehemu uliyoitafuta mkakae vizuri, mtulie ili mpige mahesabu yenu. Biashara ile. Tunataka tuwe na biashara nyingi kuliko ile.
Sawa sawa mume wangu.
Sawa? Kwa hiyo mimi nendeni mkatafute hiyo sehemu, mkae mtulie kabisa vizuri, mpige mahesabu yenu.
Ndio mume wangu. Sawa mume wangu.
Mmenielewa? Kwa hiyo mimi nataka hiyo safari yenu iwe nzuri kabisa, nendeni mkakae.
Sawa mume wangu.
Alafu mume wangu,
Naam.
sio utakuwa na hela kidogo hapo unisaidie kwa ajili ya nauli, alafu vile vile hata chumba kinakodishwa pale nimepungukiwa kidogo.
Kwa ajili ya nauli tu.
Mume wangu.
Hii hapa.
Asante.
Sawa.
Ah, tunaenda.
Haya. Mzungumze vizuri jamani biashara hiyo eh.
Ah, sawa.
Amanheceu e eu sozinho aqui no bar, saudade da morena. Coração doeu, mandei mensagem, eu te amo, respondeu que pena. Pena mesmo que você não está aqui.
Karibuni. Marhaba kwema.
Shikamoo.
Marhaba kwema.
Kwema.
Karibuni.
Asante. Asa mzee, mimi nimepata ubuyu. Ubuyu umenikaa hapa babu we, nimeshindwa kuvumilia upo. Yaani we mzee, wake zako wanakuloga, umekuwa kama bwabwa, yaani kata zeze. Sasa cha msingi mzee, mimi nakuchukua hapa nakupeleka kwa mganga.
Ndio nina wake wawili. Sasa kama nina wake wawili huko umbea ule ulioniletea nini? Nishakwambia mimi hapa kwangu mimi huwaga sitaki umbea. Umenielewa?
Wewe mzee, kama unavyoambiwa, ukiambiwa uende kwa mganga wanawake zako wanakuloga, hutaki kuamini. Eh? Sisi tunakuonea huruma, kwani wewe ukifa sisi tunakujua wewe? Eh? Wewe ndugu zetu sisi wewe. Wewe hatuna undugu na wewe wala hata ukifa kwenu hatukujui kwamba tutakupeleka. Eh? Tunakuonea tu huruma kama majirani wema. Ndio maana tunakuambia uende kwa mganga baba, upo eh? Usipende kujiweka nyuma nyuma kama mkia wa mbuzi babu wewe.
Yaani kwanza mganga mwenyewe ananitibia, yani ananitibia ni chochote ninachokitaka ananipa. Yaani nikitaka danga, nikitaka nini, yaani yeye tu ananitibia mimi wewe babu, yaani sasa hivi mjini natamba kwa sababu mganga wako. Mimi nimekuja hapa nakuchukua na kupeleka kwa mganga kule, tunamaliza kazi. Usiwe kama mchele mchele babu wewe, kwa tuondoke. Au unasemaje mzee? Tunaenda 20?
Nimewaeleweni. Basi twendeni kwa huyo mtaalamu wenu mnayemsemanyie. Twendeni.
Si unajua mimi mtu wa voko. Kwa hiyo nikaanza hip hop sio kweli. Ngoja nipige hizi zao. Raza raza nini? Nikanibidi nipige ya na kupenza marikia. Yaani pale nikaa nimetembea kwenye ule mtiririko wao. Unajua vizuri?
Oya, sewe mkali. Utatoka tu.
Nakubali. Unajua, alafu sasa hivi ni mama kutukuna macheni cheni nini? Unajua?
Ngoma kali.
Sana ndio.
Za saizi.
Asalamu.
Ni warembo. Njoeni basi.
Astaghfirullah, mafuta ya chura amempika sungura mwenye sura ya shula. Wametuitaje hao?
Nashanga.
Mnalingalinga, njoeni basi warembo.
Ah, ndio zako, unaona?
Ah, ndo wale mwanangu. Watoto nini? Wazuri, yani teketeke wale.
Watoto 2000, mali safi.
Hapo njoo basi.
Watu hawana haya na midevu yake kastili waya, muone milasi yake ile. Hana hata aibu. Basi pale linajikuta nakwambia bonge la baba nakwambia limekaa halina hata aibu. Kawaite malaya huko Mbagala sio sisi. Umesikia? Au ni hata hali zetu hizi basi linaitaita tu midevu yake, yani na midevu yake hivyo ni kila nitaza mtoto ana midevu.
Yaani shoga tena usiongee. Mimi ndo akashanipandisha kisukari hapa nilipo. Hivi nyinyi mnatuchukuliaje sisi? Mnatuonaje labda? Au mnatuona sisi videm chips, si ndio? Sasa sisi wasichana wanawake tunaojiamini, wanawake wenye quality zao. Sio kuitwa itwa tu ovyo ovyo tunapita eti pio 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 mnatupyonyolea kama hivyo vipi? Sasa nawaambieni siku nyingine wewe mwenye virasta vyako wewe. Yaani wenzao wenye rasta hawali nyama. Wewe kazi kwenye vibanda vya nyama. Yaani ukituona tunapita chata hizi mbili mimi na udugu wangu. Naomba mtuheshimu. Hamna haya. Amumuoni udugu wangu? Amuoni? Mnatuita ita tu. Watu tuna watu zetu, mmesikia? Alafu sisi hatuiti kama hivyo. Umenielewa? Unamuita mwanamke una hata simu kubwa. Una haya. Eh? Mimi ugonjwa wangu simu kubwa.
Mwambie kwanza.
Napita hapa una hata simu kubwa. Sisi tunafanana, unaniita mimi na uso.
Na misikio yake ile msimama kama ganda ya korosho.
Jishikilieni.
Unajilambalamba ulimi nini? Ongea kama mwanaume kweli. Tunakuangalia babu. Si umeita? Haya ongea.
Shoga amenipandisha kisukari. Kisukari shoga kipo hapa. Kimepanda udugu. Tena jiangalieni.
Sasa umeona anavyojichekesha kama chizi vile. Hawana issue.
Twende.
Oya mwanangu. Achana nao wale. Oya mimi napendwa. Mimi napendwa. Yaani kuna demu huyo ananipenda yani mpaka basi. Ananilipia guest.
Ila hivi ananipa, ila wale wewe mademu wale kwani?
Wow. Lakini sasa mbona uliwaita?
Asi unajua tena mimi ile mwanaume.
Ila amenifurahisha pale kusema ile midevu kama blush.
Mwanangu yule demu unajua anachamba yule demu ule.
Imenifurahisha.
Sasa amenikera kinyama mwanangu.
Wow.
Ila nini?
Da.
Wewe mimi napenda lakini.
Najua.
Kuna mtoto mzuri anafiga nene tena nyama nyama.
Sehemu gani huyo?
Anakaa hapo tu kati mwanangu, bondeni pale.
Wangu kweli umepata kitu. Yaani kama kitu umepata. Yaani kama kitu kweli umepata.
Hawana hela wale kwanza.
Ah.
Wale hata hawana hela kabisa.
Lakini napiga michongo yangu kwa jinsi ninavyoona unafaa.
Kivipi tena hapo mimi nafaa?
Au umestuka, usishtuke sana. Labda chafu dadi, umesikia? Yaani kwamba unafaa na mimi tu tuna toka toka wote kwenye masuala ya muziki. Sababu mtoto anakupa pesa na wewe sasa hivi pesa una muziki sio hela.
Oya mwanangu, hilo limekwisha mwanangu.
Au
Nikakubali yani hapo kwangu, nikafa kaoza.
yaani hiyo imeisha. Unajua zile kibosi
Ah ya.
Ibra,
kabisa.
samahani, njoo tuongee mdogo wangu.
Bila samani.
Mdogo wangu, njoo tuongee mara moja.
Sawa. Ona.
Kaka, sasa hivi
Oh. Ah, salama tu dada.
Sister yangu.
Asi sako. Au nyama.
Kwa heshima nakuja hapo.
Ah, fresh.
yaani mdogo wangu Ibra, nimekuita hapa mimi, yaani nimeshachanganyikiwa dada.
Ndio.
Hapo napoona kweli nimetoka kupigwa na shemeji yako, yaani nimepigwa mbele ya kikao, nimepigwa mbele ya laki, mbele ya watu wengi.
Ndio.
Shemeji yako ananiambia hivi, nichague mambo haya mawili.
Na wewe.
Jambo la kwanza nichague talaka au nichague adhabu. Na mimi nikaona bora nichague adhabu kuliko talaka. Sasa hapa nilipo kakaangu mimi ashanifika hapa. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka kakaangu. Na sijui nifanyeje maisha haya. Kama unavyojua, sisi tumezaliwa tuko hawa, mimi ndo wa kwanza, wewe ndio mdogo.
Wawili tu.
Nadhani wakati tunaishi maisha yetu pia na wenyewe pia uliyaona. Na nimezidi sana kuvumilia katika hii ndoa toka mdogo wangu ukiwa bado uko mdogo, wakati mama na baba walivyofariki walivyotuacha.
Ndio.
Lakini mdogo wangu mpaka sasa hivi yameshanifika hapa. Kwa sababu shemeji yako mimi ndo niliyomshauri, nikamwambia hivi ongeza mke wa pili, na shemeji yako kweli akaongeza, na nilijua kwamba yule mke wa pili atakayekumuongeza atakuwa ambaye ni mtu ambaye wa karibu yangu, tunashauriana kama jinsi mnavyoona wakiwenza wanavyokuwa wanaelewana. Lakini yule alivyoolewa ikawa muda kwangu. Yaani mimi hapo unapoona tangia niolewe pale katika ile ndoa mdogo wangu, wewe usitegemee kuitwa mjomba. Mimi kizazi ndo sina, nahangaika mashariki na magharibi, naombewa, sifanikiwi, maisha yangu yote yamekuwa ni magumu. Sasa hapa nilipo nimeamua nije nikwambie mdogo wangu, kwa sababu wewe sasa hivi ushakuwa, nimeanza kuvumilia toka ukiwa mdogo mpaka hapo umri uliokufikia. Naamini ya kwamba katika ushauri wako mdogo wangu utakaonishauri, utanishauri ushauri mzuri sana, maana nishachoka, nimechoka, nimechoka na haya maisha, kwa sababu sielewi nifanyeje mimi.
Ndoa hapa mjini hazifanywi hivi, yani lazima uloge. Ukishaloga ndoa, ukishailoga vizuri mke, ukishamchukua yule mume, ukishamweka kwenye chungu au kamkanga vizuri, yeye mwenyewe anakuta mwenyewe anakaa anatulia. Anatulia safi kabisa. Lakini wewe hapo hapo, umeona? Hapo hivyo, ondoka hapo, yani umetulia tu. Upo nyumbani na muamini Mwenyezi Mungu, wapi utapata masuala kama hayo? Yaani inabidi sasa hivi uloge. Loga sana. Unaona vizuri dadangu? Kwa hiyo mimi nitakufanya kushauri. Umeona kama yule nani Shakira, Shakira ni mimi nimemloga. Ndio maana sasa hivi nikiona genge na nikiona hivi fatafata bana fanya hivi anyenyekea. Umeona? Muziki wangu wenyewe nimeloga. Ndio maana hapa natoboa micheni cheni nini mimi sasa hivi hivi ninavyoniona yote nimefanya kazi za kuloga. Sasa wewe umeona? Yaani wewe umekaa sana, umetulia, umerelax sana. Sawa. Unapeleka kwa mganga mzuri, kwa hiyo mganga lazima anakutibia mambo anaenda kabisa safi kabisa. Umeona vizuri? Kwa hiyo mimi nataka hapo twende kwa mganga.
Siku zote wanasema watu dawa ya moto ni moto, kwa sababu Yesu ndo amenianza, na siku zote watu wanakuambia anayekuanza anayemaliza anamaliza vibaya. Basi mimi naomba twende kwa huyo mganga.
Umeona? Kama hivyo sasa basi tuondoke. Oa bro. Oa brother. Nitakucheki, nitakupigia wewe nafuatilia kidogo hivi. Baridi.
Funga funga tuondoke, mama mchawi ana huruma. Funga funga tuondoke, mchawi ana huruma. Ai akala nchikindaka aya. Sambala kala aya. Ai funga funga tuondoke, mchawi ana huruma.
Funga.
Ndio.
Yaani mganga mwenyewe ndio huyu. Mbona mganga mimi namfahamu vizuri tu. Na mbona hapa nishai kufika? Na mbona hapa paka zilitokea ngumi hapa kwa huyu mganga huyu? Sasa ndo nashangaa hata unanileta hapa hapa. Yaani wewe mdogo wangu una matatizo gani? Mimi najua utanipeleka kwa mganga mwingine ambaye atakayekuja kunisaidia vizuri matatizo yangu. Leo ananiletea mganga kama huyu. Huyu sio mganga.
Ah, sikiliza. Unajua masuala ya muziki yangu yale. Huyu ndo ananisaidia. Na mimi namwamini sana.
Basi kama huyu amekusaidia, mimi huyu kanipoteza.
Hapana. Yaani wewe labda ulikuja vibaya.
Sio vibaya.
Lakini huyu yuko vizuri. Mimi namwamini kwenye meshe zake. Yaani akifanya kazi ile wewe inanyooka vizuri sana.
Hayuko vizuri huyu sasa mimi nikwambie. Kwa sababu huyu hayuko vizuri kivipi? Nilivyokanyaga hapa tu siku yenyewe mimi nikajua ya kwamba huyu atanisaidia matatizo yangu. Nilivyokuja hapa badala ya kupona matatizo isipokuwa yanaibuka matatizo mengine. Yakaibuka hapa na mpaka sasa hivi matatizo juu ya matatizo. Sasa nimekuja kukuambia kwamba mdogo wangu twende ukanisaidie ili kusudi ujue matatizo yangu utayasolve vipi. Leo nanileta kwa mganga huyu. Huyu mganga huyu sio mdogo wangu.
Mganga, mimi mganga huyu namwamini.
Huyu sio.
Mwana vizuri. Mganga namwamini sana kwa sababu ana
Sasa mimi huyu simwamini sasa.
Dada, sikiza nikwambie. Anayekuja wa kwanza ndo anayetibiwa. Na wewe ukija na kuhudumia kama ninavyowahudumia wengine. Sasa una wasiwasi ya nini? Hapa umefika ndo kwa mganga Mtumbuka. Umenisikia? Kaa chini, karibu, kaa. Hapa matatizo yako yote yatakwisha. Mimi nahudumia kila mtu. Mimi siangalii sura wala simwangalii huyu mtu ni nani. Mimi namwangalia kila mmoja anayekuja hapa mwenye matatizo yake. Namsaidia. Hapa ndo kwa mganga Mtumbuka. Umefika. Tumbuka, Tumbuka. Hapa ndo kwa mganga umefika. Karibu kae nikusaidie matatizo yako. Ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Tena hata usiwe na pressure. Safari hii nakupa kiboko yao. Yaani mpaka wataenda kukuuliza huko mtaani mwenzetu umetoka wapi. Dada, hebu kaa chini utulize akili zako.
Mimi sikuamini mganga Mtumbuka kwa sababu wewe mganga Mtumbuka ndio uliosababisha mimi mpaka sasa hivi sizai.
kabisa.
Na
Ha?
Mama,
kuhakikishia safari hii wewe utaondoka hapa uko vizuri.
Niko vizuri kivipi kama si matatizo yanazidi kuongezeka? Sasa nikwambie kwa taarifa yako, mimi kuja kwako wewe mpaka bakola nimechapwa sasa. Sasa nifanyeje sasa? Hayo maisha au ndo nazidi kutokomea mwenzio?
ona.
Umemwona huyu mdogo wako nilivyomtibia mpaka hapo alipofika ni mimi Tumbuka. Yuko wapi sasa hivi? Simuona mziki wake anavyopiga. Anaitwa mziki huku na huku. Si unajaza watu wewe? Watu wanamkimbilia, simu tu zinaita, bwana tuletee mziki huku. Umemwona mdogo wako? Ni mimi nilomfanyia hayo yote. Wewe unasema eti mganga sijui na nini? Ah, hapo utapotea. Karibu sana ndugu yangu. Hapa ndo kwa mganga Mtumbuka umefika. Kijana, umenisikia? Dada yako mwambie aondoe shaka, aondoe wasiwasi. Mbona anakuwa na pressure? Hizo fimbo ulizopigwa, haya ni matatizo yenu wewe uko nyumbani kwenu. Dawa ipo, mimi nakupa.
Sasa mganga, sikiza nikwambie, dawa ninayotaka mimi sasa hivi nataka nami nimweke hapa.
Hilo, yani hilo umemaliza.
Na nataka iwepo amani.
Kabisa.
Yaani hapo umefika.
Kesi imeisha.
Sawa.
Karibuni sana. Mganga Mtumbuka.
Kwa heshima.
Karibuni.
Ndio hivyo. Yaani ukimsaidia vizuri utafanya madili mengi sana.
Ndio.
Nitakuletea tu wazungu wazungu nini.
Sawa sawa, na mimi ndo nawataka.
Mke wangu. Kwa mganga tena hapa. Ah, shemeji. Shemeji. Na wewe pia.
We mzee, umekuja kwa mganga umemfuata mke wako. Sisi hapa tumeleta kwa mganga, huyu hapa mganga Mtumbuka. Anajua mpaka anajua tena. Tumekuleta hapa ili upone matatizo yako babu. Mimi upo. Kaa hapo utibiwe. Mke wako achana na ugomvi na mke wako nyumbani kwako. Umesikia babu wewe? Kaa hapo utibiwe.
Wewe mganga wewe. Wewe mganga wewe. Wewe mganga wewe.
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven go away, we only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young, let us live forever. We don't have to.